Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo, nikiwa ndani ya jiji la Tanga, wenyewe wanasema waja leo na warudi leo, japo mimi niko siku ya tatu biidhnillahi taala. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, napenda nikukumbushe mambo machache sana. Siku ya Ijumaa ndani yake kuna sunna zaidi ya 20 alizozitaja Al-Imamu Ibn al-Qayyim katika kitabu chake cha Zadu al-Maad. Napenda nikukumbushe sunna chache tu ambazo tunapaswa na yapendeza mno mimi na wewe kuzifanya na kushikamana nazo ndani ya siku kama ya leo ya Ijumaa. Kwanza kabisa, ninapendeza na ni sunna tuvae nguo nyeupe kama unavyoniona, masha Allah tabarakallah. Mimi ndugu yako leo nimevaa nguo nyeupe na nimependeza. Hii ni sunna masha Allah. Lakini pili, kuisoma Suratul Kahfi ambapo ni nuru na ni nuru inayomulika katika maisha yako wiki nzima. Usisahau kusoma Suratu Al-Kahfi. Lakini sunna nyingine, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, kutomsahau mtukufu wa daraja, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, imamu wa manabii na mitume, mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ndio siku ambayo tunatakiwa kumswalia sana kwa wingi na kutomsahau katika maisha yetu katika kumtakia sala na salamu. Lakini pia nihitimishe, japo sunna za Ijumaa ziko nyingi sana, pia siku ya Ijumaa ni bora sana tukawahi kufika msikitini mapema. Sunna nyingine, tuchukue udhu kabisa tukiwa tokea katika nyumba zetu. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, kama nilivyokuambia sunna za Ijumaa ni nyingi mno. Hizi ni chache ambazo Allah ameniwafikisha nikiwa ndani ya jiji la Tanga, maeneo ya Boraska, karibu kabisa na bichi lao. Ni mimi ndugu yako Nuruddin Kishki. Dua zako ni muhimu sana. Allah tuwafikishe katika rihla yetu ya da'wa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.